Sai kila mtu ako, "Oh, justice for Kadamas, justice for Kadamas." Alafu naona pia Wakenya wameanza kuingililia hiyo campaign. But let me tell you guys, Wakenya mnafaa mjitoe kwa hiyo campaign ya kusema justice for Kadamas. Mnafaa mjitoe kwa hiyo campaign kabisa because all we lack is manners. Wachache wetu wamelack manners ambazo hizo tabia zao zina affect the innocent one. Jana nimepatana na live fulani kwa FYP yangu. Sai Waganda wako live seeking justice, wamesanya Waarabu wote kwa hizo live zao, wanawaambia mashida zao like, "Why you treating us like this?" But Kenyans tuko live na misbehave. Life zetu ni za kumisbehave. Like hadi una regret kwa nini Mungu akaacha upatane na life kama hiyo. So walikuwa live and mimi nilifocus na wawili, sijui kuna Kemi na kuna Street Queen. Kwanza alijiita jina mzuri kabisa, manake tabia zake ni za kichaka, ungejiita Forest Queen. Hao wasichana walikuwa na dance uchi uchi kabisa. And kwa page yako umeweka vizuri that uko Saudi, you have uniform, like uko tu hapo kwa page yako, someone can see very well huyu ni mtu wako, ni maid wa mtu, huyu ni housemaid Saudi Arabia. And then uko live unatoa nguo udance uchi kabisa, unaanika matako zako ngumu ngumu, hata hujapaka mafuta, mnaanika hapo kwa live. Mm? Mna misbehave and yet watu wakiteseka mtaanza kusema government saidia government. Wakati unafanya hizo tabia, haujui government wako kwa hiyo life wakikuwatch, haujui mabosis zetu wako kwa hizo life wakikuwatch, amjui hata au kina Sakaja, sijui mnashinda mkitag san, sijui Sonko, Alfred Mutua, amjui wako kwa hizo life wakiwawatch mkifanya hizo tabia. Nani atakuja kurescue malaya? Malaya mwenye alikosa kusaidikia na matako zake Kenya, akakuja kudhani zitamsaidia akiwa Saudi Arabia. Ulizungusha matako Kenya, the result ilikuwa kuzaa. After kuzaa ukajipata Saudi. Nini kimefanya ufikirie hiyo matako bado itakuokolea maisha yako ati unaianika live? If you are getting 30K per month kama salary, bado hauridhiki. Nini kimefanya ufikirie that ukianika matako zako live upate coins za 1000 utasaidika? No, we ni mtu huwezi saidika kwa hii dunia, huwezi saidika. Mimi pia nimeishi kujua kuna lesbians tangu kitambo, tangu kitambo kitambo. Kuna rich ones, kuna hata wenye si rich but wako wengi tangu kitambo lesbians. Hata wengi wako social media, we know them. But mimi Susan, I've never seen a lesbian akimisbehave until juzi nimekuja kupatana na vibelembele ziko hapa Saudi. Na si eti hao ni lesbian. Wenye mko hapa Saudi, nyinyi ni wanawake mme realize that you can't keep a man, ndio mkaanza hizi tabia mko nazo hapa Saudi. Umekuja huku Saudi umenotice that you can't keep a man, ama kuishi na mwanaume ni ngumu, ama pia vile ulishindwa kuishi na mwanaume Kenya imekushinda pia ukiwa huku Saudi wenye mumekemboi. Imagine mwanamke kuingia live and then you start misbehaving na mwanamke mwenzako na hamuyuko kwenu, mko Uarabuni. Hmm. Mimi niliona hiyo kitu juzi nikashangaa, sijawahi ona lesbians wakimisbehave, but wajana walinisinya kudaladarana live, kukisiana, sijui kuwekeleana mikono, kurushana mikono, sijui kuwekeleana miguu, mnafanya live social media na yetu wenye wanaview hizo live zenu ni hao mabosses zetu. Wenye wana view ni government. Actually government, watu wa government wanakuanga wengi kwa hizo live. And baadaye watu wa Kenya tunarudi kwa social media, oh, fulani wetu amechapwa, alirepiwa, alifanyiwa. Sasa hao watu watakuwa wanajiuliza, watu wanaanika matako live wataenda hapaje kurepiwa? Na wao ndo wako na tabia za kurepu mtu. So guys, if we ni Mkenya na uko hapo unapiga makelele ukisema, "Oh, justice for Kenya," sijui, my friend, relax, relax. Anza kusema manners for Kenyans, manners for Kenyans, cause hiyo ndo kitu tunataka. Tusidanganyane, hiyo ndo kitu tunataka. Manake hakuna justice tutapata na yetu ya misbehaving, hakuna, hakuna. Manake hizo tabia zitafanya watu waumie, zitazidi kufanya watu waumie. And let me tell you guys, the moment unakuja social media kujianika na tabia zako, imagine unatuonyesha vile mamako alikulea vibaya. We respect your mom. Yes, tunaheshimu wazazi, but unatuonyesha vile umelelewa vibaya. Wacheni kuaibisha wazazi, wacheni kuaibisha wazazi.